Bwana Yesu asifiwe. Kwa unyenyekevu kabisa ninatamani kukuambia jinsi ambavyo unaweza kuisikia sauti ya Mungu pale Bwana anaposema na wewe. Jana karibu na saa 12 hivi au saa 11 hivi na pointi, nikaota ndoto kwamba nimeletewa summons kwenda ofisi ya kijiji. Kwa hiyo nahitajika kwenda ofisi ya kijiji. Nikasema ofisi ya kijiji kuna nini tena? Jambo gani nimefanya baya mpaka naletewa summons nyumbani? Nikaanza kupingana nayo katika ulimwengu wa roho na kuweza kuondoa hiyo hali ya kuitwa ofisi ya kijiji. Lakini nilipoamka tu nikakuta kuna summons ya kanisa liko pale ndani. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba nimeletewa kadi, karatasi, nahitajika ofisi ya kanisani. Nikamwona Mungu jinsi ambavyo alisema nami kwa njia ya mafumbo ya kwamba nilikuwa nahitajika. Lakini jambo lingine ni kwamba ninatamani kushirikisha ambalo Bwana alinipa tarehe 11 saa 8 kasoro dakika 12 usiku. Nimelala nikawa naimba nyimbo zangu tu katika ulimwengu wa roho, lakini ikanijia sauti kaniambia, kwa nini usiimbe wimbo namba 67 kwa tuni ya namba 25? Nikamuuliza ipi hiyo? Akanipa hiyo tune, na natamani kila mmoja uimbe, yawezekana ikawa ngeni kwako kama kwangu. Na nilirekodi nikasema nitaileta katikati yetu tuweze kuisikia. Ni wimbo wa kawaida kabisa, namba 67. Bwana uliyewaita watakatifu wako. Umewahi kusikia hiyo sauti kwenye huo wimbo? Yaani sasa nilipewa hiyo sauti kabisa kwamba tu nikawimba. Nilipowimba nikasema, mbona kweli wimbo unaingia kwenye hii tenzi namba 67. Kwa hiyo nikatamani kuimba huo wimbo, nikasema ni vizuri tushirikishane pale Bwana anaposema na sisi, ni vizuri kuitii ile sauti inaimba hivi: Bwana uliyewaita watakatifu wako wawe mitume wachunga, walishe kundi lako, wanyonge na wenye hofu, wakawa mashujaa na wapole wa kunena, wasiwe wa kunyamaa. Bwana Yesu asifiwe. Nilipoamka nikairekodi. Sasa nikasema, Bwana, mbona wimbo unanipa kwa tuni ambayo kwanza ikanijia kama vile mtunga shairi nilipokuwa nikisikia kule kule kwenye usingizi. Nikasema mbona hii kama sauti ya mtunga shairi, lakini mbona huu wimbo utaingia kwenye hii sauti itaingia kwenye wimbo. Kweli nilipoimba ikaingia, nikamwona Bwana ambavyo anaweza kusema na sisi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapopata maono na usingizini pia, amka, fanyia kazi katika ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili, Mungu atakwenda kufanya. Mungu awabariki.